Kwa njia ya neema. Ndio kichwa cha somo kwa hizi siku zote ambazo tutakuwepo tatu. Tunashinda kwa njia ya neema. Mungu alibariki neno lake. Mungu alibariki neno lake. Mungu alibariki neno lake. Kikawaida unaposikia kushinda, kile ambacho kinakuja kwenye mawazo yako kwa haraka ni mashindano au mapambano. Mashindano au mapambano. Ukisikia ameshinda, manake kulikuwa kuna mashindano. Ukisikia hii timu imeshinda, manake kulikuwa kuna mapambano na mashindano. Ukisikia hii timu imechukua medali ya dhahabu, manake kulikuwa kuna mashindano na mapambano, ambaye hakuwa anajishindanisha yeye, kuna namna alikuwa anapambana na upinzani mwingine ambao ndio hasa umetengeneza maana ya mashindano, lakini akajikuta anashinda. Kwa hiyo siku zote unaposikia neno kushinda, kinachokuja cha kwanza kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako, huwa ni mashindano. Na nitakwambia kwa nini tunazungumza habari hizi za mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ushindi, maana yake kuna mashindano. Kama kuna ushindi, maana yake kuna uliokuwa unashindana naye. Maana yake kuna yule uliokuwa unapambana naye. Maana yake unapambana na kitu ambacho kilikuwa kinakuzuia. Chenyewe kinatafuta kishinde na wewe unang'ang'ana ili upate kushinda. Na ndivyo ilivyo tunavyokuwa na kwenda kila wakati katika maisha haya ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, kama kuna ushindi, manake kuna mapambano au mashindano. Mwambie. Mwambie. Mwambie tena. Mwambie tena. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia ushindi, tunazungumzia habari za mashindano. Hiyo usije ukasahau. Hakuna ushindi wa peke yako, ama hakuna mapambano ya peke yako. Maana yake kuna hali, kuna grupu au kuna kundi au kuna tukio fulani ambalo linatengeneza upinzani ili upate kuwa chini, na wewe unang'ang'ana na kusema jamani, nimeshinda. Kwa hiyo siku zote mashindano ni matukio ya kushindanisha ili kuona nani ni bora zaidi. Kunapotokea mashindano, manake anatafuta nani bora zaidi. Nani bora zaidi? Timu zinapopambana ni kutafutwa nani bora zaidi. Labda timu ziko 12 au 16 au 24. Kunapotokea mashindano na mapambano, nani yawe bora zaidi? Kwa hiyo siku zote mashindano na mapambano yanatafuta nani bora zaidi. Ninakuona ukiwa bora kwa jina la Yesu. Ninakuona ukiibuka kidedea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona ukiwa bora kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo siku zote mashindano, ukisikia huyu mtu ameshinda, maana yake amekuwa bora. Hata darasani wanashindanisha wanafunzi, wako labda darasani wako 20, wako 50, wako 100, wanatunga mtihani, alafu wanaanza kushindana. Yule anayekuwa wa kwanza ndiye anayekuwa bora zaidi ya wengine. Chapie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Kwa hiyo unapoona kuna mashindano, maana yake kuna kutafutwa bora. Sasa huyu bora anapopatikana ndiye anayestahili zawadi au tuzo. Zawadi au tuzo. Na ndio maana Biblia inakwambia yeye ashindaye nitampa. Amen. Kwa hiyo lazima ushinde ili upate. Unataka zawadi, unataka tuzo, maana yake hujapambana peke yako, umeshindanishwa. Kama darasani ameshindanishwa na wanafunzi wenzake, akaibuka kidedea, akaibuka mshindi, akaibuka ni wa pekee zaidi ya wengine. Chapie Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako unastahili zawadi na tuzo kwa ushindi wa Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Bwana mseme. Mwambie unastahili. Unastahili zawadi na ushindi kutoka kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Watapigana na wewe lakini hawataweza. Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Fungu lako ni la ushindi. Unaendeleza ushindi ambao Yesu aliuandaa. Ushindi dhidi ya uchumi, ushindi kwenye afya, ushindi kwenye mahusiano, ushindi wa kiroho, ushindi wa kinafsi, ushindi wa kimwili. Wewe ni mshindi. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tumeona kunaposemwa huyu mtu ameshinda, maana yake ameibuka bora. Maana yake ameibuka bora. Maana yake anastahili tuzo, anastahili zawadi. Sawa sawa? Ndio maana nikasema kushinda kupitia neema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia kushinda, maana yake yako mapambano, yako mashindano, viko vikwazo, yako mapingamizi ambayo yanakuja kwenye maisha yetu, ambayo adui anainua, adui anainua ili kutufanya tushindwe. Lakini Biblia inatuambia sisi siku zote ni washindi na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini unaposikia umeshinda, maana yake unastahili tuzo, si ndio? Lakini wakati mwingine mtu anapokuwa anashinda anakuwa kwenye nafasi fulani, labda ni tatizo ama mashindano ya ajira. Wako watu 10, 15, 20, 200 ambao wanashindania nafasi fulani. Ukisikia huyu mtu ameshinda ile nafasi ya ajira, nafasi kwenye kampuni fulani, maana yake anastahili kuwa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ushindi sio tu unakupa tuzo, lakini unakustahilisha kuwa kwenye nafasi fulani. Chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ushindi kwenye nafasi ya kazi unakupa uwe nafasi fulani kwenye kazi. Kwa hiyo tunaposema kushinda kwa neema, tuna maana kubwa zaidi ya uwezo wa kawaida wa kufikiri. Maana yake kutembea kwenye tuzo, maana yake kutembea kwenye nafasi fulani, maana yake kufaulu, maana yake kuonekana ni bora, Maana yake ni kuonekana wa pekee kwenye hiyo nafasi. Maana yake ni kustahilishwa heshima. Mtoto anapokuwa anashinda, hata wakati wanafanya graduation zile, tunaona wanafunzi wanapewa zawadi, si ndio? Wanafunzi wote wanakutanika pale, wazazi pia wanakutanika hapo, alafu tunakaa tunaanza kusikiliza, huyu ndio mwanafunzi aliyefanya vizuri. Unajua kunakuwa kuna heshima fulani. Amen. Vipi waseme mtoto wako ndio amekuwa la mwisho? Vipi utajisikiaje? Ni vibaya. Kumbe kufaulu, kushinda ni vizuri. Kushinda ni vizuri kwenye hali yoyote, kwenye changamoto yoyote. Ushindi unatengeneza furaha hata kwa wazazi, hata kwa ndugu, hata kwa rafiki, hata kwa watu wanaokutakia mema. Ushindi huwa ni mbaya tu kwa watu wabaya wako. Lakini sisi tulishaambiwa sisi ni washindi. Na zaidi ya kufanya nini? Kushinda. Sio kwamba hawatapigana, watapigana. Sio kwamba hawatapambana, watapambana. Sio kwamba hawatang'ang'ana kuweka vizuizi, watang'ang'ana. Lakini tumepewa assurance ya kwamba sisi ni washindi. Mwambie mwenzako wewe ni mshindi. Mwambie tena mwenzako wewe ni mshindi. Mwambie tena mwenzako wewe ni mshindi. Unastahili tuzo. Unastahili heshima. Unastahili nafasi ya juu, kwa sababu wewe ni mshindi. Kwa sababu wewe ni mshindi. Kwa sababu wewe ni mshindi. Mwambie unapopambana na hali yoyote, nenda ukijua wewe ni mshindi. Unapopambana na changamoto yoyote, nenda ukijua wewe ni mshindi. Unapopambana na vikwazo vyovyote, nenda ukijua wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi kwenye kila hali. Wewe ni mshindi katika vita vyote. Waje angani utawashinda. Waje majini utawashinda. Waje nchi kavu utawashinda. Watumie chochote kile, wewe ni mshindi. Chapie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi yenu kama vile Yesu hajafanya kitu. Amen. Sasa nataka kuzungumza juu ya mtazamo wa dunia ulivyo, juu ya mtu ili ashinde. Kumbuka hii neema ni ushindi dhidi ya maisha. Napozungumza mimi ni maisha. Mwambie mwenzako mchungaji anazungumzia maisha. Wiki iliyopita alizungumza juu ya maisha, na leo hii anazungumza juu ya maisha. Tunazungumzia juu ya maisha, ushindi dhidi ya maisha, ushindi dhidi ya mapambano na mashindano kimaisha, kwamba ili mtu ashinde hata darasani, ili mtu ashinde hata kwenye maisha, ili mtu ashinde hata kwenye vikwazo. Dunia ina lugha yake. Tunaona wanasema huyu mtu ameshinda. Dunia ina lugha yake. Dunia ina namna yake inavyofikiri. Dunia ina namna yake inavyoona. Na bahati mbaya warokole wengi wanaenda sana kwenye lugha ya dunia na matendo ya dunia, wanasahau kuna zaidi ya vigezo vya dunia katika kuwashindia. Chapie Bwana Yesu makofi. Dunia ama ulimwengu una namna yake ya kupima vigezo vya ushindi kwenye eneo lolote lile. Ina namna yake dunia, ulimwengu una namna yake ya kupima na kushauri na kuelekeza. Ili ushinde unatakiwa ufanyeje? Ili ushinde kiafya unatakiwa ufanyeje? Ushinde kiuchumi unatakiwa ufanyeje? Ushinde kimahusiano unatakiwa ufanyeje? Ushinde kifedha unatakiwa ufanyeje? Dunia ina lugha yake ambayo nitaizungumza kwenye mambo makuu matatu kabla sija kuambia Mungu yeye anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kiasili au kibinadamu, watu wengi huamini kuwa ili ushinde katika maisha lazima upitie michakato au jitihada fulani fulani. Ili ushinde katika maisha. Watu unaamini, dunia inaamini, lazima upitie kwenye michakato fulani fulani, kwenye mambo fulani fulani ili ushinde. Hiyo ni lugha ya dunia. Kumbuka nazungumza lugha ya dunia. Wanaamini ya kwamba ili ushinde lazima kwanza uwe na nguvu ya nia. Nia, wanafundisha nia. Watafundisha tu, una nia ya kufaulu, utafaulu. Una nia, weka nia ya kuwa, una nia ya kufanya biashara, basi weka ile nia, maana yake ufanye kitu sawa sawa na ulivyokusudia. Yaani naposema nia, maana yake ulivyokusudia, yani fanya, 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 tenda, amka, fungua duka upesi, fungua duka mapema, ng'ang'ana na hichi, fanya hichi, madam kiko ndani, ng'ang'ana. Maana yake wanazungumza sana mawazo ya akili na mikakati ya akili na fikra na misimamo ya kiakili katika kufanikiwa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na wakati mwingine wanazungumza ili ufanikiwe lazima upushi kwa bidii, lazima uwe na ufanye kwa bidii. Wanakuambia yani uwe na nguvu za kimwili, Yani gangamara, uwe smart, uwe fiti, si ndio? Si ndio? Yani lazima utumie nguvu za mwili, push kile kitu. Ndio dunia inavyofikiri, ndio dunia inavyofundisha, ndio dunia inavyoelekeza. Nguvu za mwili katika kukusaidia kufanikiwa kimaisha, ndivyo dunia inavyofundisha hivyo. Fanya kwa bidii, amka mapema na asubuhi. Lakini Biblia hiyo hiyo inasema wale wanaochelewa na kula chakula cha tabu wanakula mpaka kiporo, wanalala mpaka saa 6, saa 9 za usiku. Mungu huwa anawapa wapenzi wake usingizi. Unaona vitu vinavyokwenda? Kuna lugha ya dunia na lugha watu. Nimeona watu wanafanya kazi sana hapa. Mtu anakuja mpaka saa 9 za usiku, amezunguka na bajaji, amezunguka, lakini ukiangalia kinachoendelea hamna. Manake anatumia mbinu za kibinadamu. Sisemi ni mbaya, usiwe na juhudi, usiwe na bidii, usiwe na jitihada, lakini mimi nakufundisha kuna zaidi ya juhudi na mbinu za kibinadamu. Chapie Bwana Yesu makofi. Watu watahama kutoka mji huu kwenda mji ule, watu watafuta pesa kutoka hapa kwenda pale. Hizo ni bidii na juhudi za kibinadamu, lakini hazina kitu chochote katika ufaulu wa kimaisha. Nitakupa mistari ya Biblia inayosema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasemaje?
Anaelezea ni jinsi gani dunia ina tafasiri zake kwa mtu anayetaka kufanikiwa, na upo kwenye kipengele cha kwamba mtu kidunia ili afanikiwe lazima afanye sana kazi kwa bidii, na bado naendelea kufafanua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kingine unakuambia ili ufanikiwe, mbali na nguvu, mbali na ile nia, mbali na jitihada, kulala umechelewa, kuamka mapema, ukimbizane na maisha, ukimbizane na baiskeli, ukimbizane na pikipiki na gari. Pia wanakuambia lazima uwe smart, uwe na utaalamu fulani, uwe na professional fulani, uwe na ujuzi fulani ili ufanikiwe. Ndiyo dunia inavyosema habari za mafanikio kwa namna hii. Lakini ukigundua haya maeneo yote matatu ambayo dunia inayapima kwa lengo la kupata ufanisi wa kimaisha, yote yanalenga kwa sehemu kubwa kipimo cha nguvu, kipimo cha akili na kipimo cha ustadi dhidi ya wengine. Yote hayo Inaonekana una nguvu zaidi ya wengine, inaonekana wewe una akili zaidi ya wengine, na inawezekana wewe ni stadi zaidi ya wengine. Vyote hivyo vinatengenezwa na jitihada za kibinadamu katika hali ya kutafuta mafanikio. Maanake kuna pati ya mwanadamu, kuna sehemu ya mwanadamu, kuna namna mwanadamu inabidi asukume, inabidi ya push, inabidi atumie akili, inabidi awe bora, inabidi afanye kwa ufanisi ili kufanikiwa. Vyote vile ni vigezo ambavyo vinalenga hali ya jitihada na juhudi kwa mwanadamu, lakini sio kwa Mungu. Chapie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Mwambie mwenzako, mchungaji anasema unapaswa uwe na nguvu, ni sawa sawa. Mwambie unapaswa uwe na akili, ni sawa sawa. Na unapaswa uwe smart, ni sawa sawa. Lakini vyote vya kibinadamu vina mipaka. Mwambie hivyo, vyote vya kibinadamu vina mipaka. Na kitu chenye mipaka hakikufikishi mbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia mbio za maisha, tunazungumzia kitu kikubwa sana. Hii itakupa kujua ya kwamba Mungu amekufanikisha, usione ni akili yako. Mungu amekufanikisha, usione ni nguvu zako. Mungu amekufanikisha, usione ni ujuzi wako. Hii lazima ipigwe chini ili neema ichukue nafasi. Ndipo upate kuona matokeo ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Korinto wa kwanza sura ya 9. Korinto wa kwanza sura ya 9. Korinto wa kwanza sura ya 9. Ule mstari wa 24. Ule mstari wa 24. Kijua hivi vitu ukiona mtu anatumia nguvu kubwa alafu hamna kila kitu na tisa tu kichwa. Ndio maana unakuta wakati mwingine anasema hawa hawafiki mbali. Hawafiki mbali. Biblia inasema ni tabu yenu nyie mnaochelewa kulala na kula chakula cha tabu, lakini Mungu anampatia mpenzi wake usingizi. Kwa hiyo kumbe kuna zaidi ya jitihada za kibinadamu. 24 nasema hivi, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokee tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Nataka sasa ni kutwist sasa uje kwenye somo ninalotaka ni ulisikie. Haujui ya kwamba wale wanaokimbia mbio, wanariadha wanaamua kukimbia mbio, huwa wanakimbia mbio, lakini ni mmoja tu anayepokea nini? Tuzo. Alafu anasema kimbieni, pigeni mbio namna hiyo ili upate. Sasa huu mstari wa pigeni mbio namna hiyo ili upate, tafsiri nyingi za wengi wanafikia ni kukimbia tu maadamu kukimbia. No, ukiwafuatilia wale ambao wanakimbiaga mbio wanashinda, kuna mbinu huwa wanazo. Kuna namna ya kukimbia, sio tu kukimbia. Kuna namna ya kuishi, sio tu kuishi. Kuna namna haukimbii tu maadamu unakimbia. Kuna namna unakimbia ukiwa na mbinu za ushindi ili upate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya madaraka ni kukupatia mbinu za kushinda, ukimbie mbio hizo ili upate kushinda. Chapie Bwana Yesu makofi. Sasa labda nianze hivi. According to mstari huu, sawa sawa na mstari huu, Maisha ni mbio. Andika hivyo. Maisha ni mbio. Maisha ni mbio. According kwa mstari huu tunaambiwa tukimbie mbio. Kwa hiyo mimi na wewe, haijalishi watu wameokoka hawajaokoka, wanamjua Mungu hawamjui Mungu, maadamu wamezaliwa na Mungu amewapa nafasi ya kukaa na kuishi duniani, maana yake wameingizwa kwenye mbio. Kwa hiyo mtu yoyote maadamu amepewa nafasi ya kuishi, lazima ajue kwamba maisha ni mbio. Maisha ni mbio. Mwambie mwenzako maisha ni mbio. Mwambie tena maisha ni mbio. Mwambie maisha ni mbio. Mwambie tena maisha ni mbio. Kwa hiyo kama maisha ni mbio, sio tu tukimbie maadamu tunakimbia, no. Lazima tuwe na mbinu za kukimbia ili tushinde. Kama tunakimbia mbio, maana yake kuna ushindi. Na kama kuna ushindi, maana yake kuna tuzo. Na kama kuna tuzo, maana yake kuna nafasi fulani ambayo Mungu anataka tukae. Ndio maana anasema kila ashindaye nitampa. Kila anayekimbia mbio, anaposhinda zile mbio, kuna tuzo anapata, kuna heshima inapata, na kuna nafasi anaipata. Chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hizi mbio hazina cha mwanamke, hazina cha mwanaume, hazina kwamba anajua au ajui. Maadamu kapewa nafasi ya kuwepo duniani, yuko kwenye safari, yuko kwenye mbio. Mwambie mwenzako, mimi na wewe tuko kwenye mbio. Tuko kwenye mstari wa mbio. Mwambie tena mwenzako, tuko kwenye mstari wa mbio. Mwambie tumezaliwa ili kukimbia mbio hizi. Mwambie tena tumezaliwa ili kukimbia mbio hizi. Mwambie mwenzako, vipi unazikimbiaje? Mwambie hizi zinaitwa mbio za maisha. Unazikimbiaje? Unategemea nini? Akili yako? Unategemea nguvu zako? Unategemea ubobevu wako, utaalamu wako? Ili upate kushinda ni ngumu sana kuweza kushinda. Kama hizi ni mbio ambazo tumewekewa ili tupate kushinda, maana yake ni kwamba lazima tuangalie namna tunavyokimbia. Yoyote aliyezaliwa, awe ni mwanaume au ni mwanamke, ameingizwa kwenye hizi mbio. Ndio maana Paulo alizijua akasema, sidhani kama nimekwisha kufika, bali anapiga mwendo ili afikie kule. Kwa hiyo kuna namna unaanza zile mbio, kuna namna unavyoendeleza zile mbio, na kuna namna unavyozimaliza zile mbio. Lakini ningependa ujue ya kwamba maisha tunayoishi ni mbio. Mtoto akizaliwa tayari anaingizwa kwenye laini ya mbio. Ndio maana sema ehe. Ndio maana sema ehe. Anapozaliwa tu, anapoanza anasema niko tayari na mbio, niko tayari na mbio, niko tayari na mbio, niko tayari na mbio. Asipolia wanamchukua, wanamgonga gonga kwenye visigino huku, wanamwambia hey, inuka. Watampulizia pumzi, hey, inuka, ingia mstarini, ingia, ingia mbioni, ingia, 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 ingia tayari kwa safari ya kuanza. Maisha tunayoishi ni mbio. Chapie Bwana Yesu makofi. Mtoto asipolia mnafanyaje, nesi?
Mtoto asipolia mara nyingi huwa kuna vitu wanavitumia.
Ndio.
Kwa mfano nanili nimeshasema hapo mfano wa kwanza, kuna vitu itamsaidia kuingizia puani ama kumpiga huku kwenye visigino huku ili aweze kufanya nini, aweze kupata uhai.
Lengo kubwa ni nini? Aingie kwenye mstari wa mbio. Wanaambia usitege wewe. Maadamu umekuja uko kwenye safari. Usitege, usitege. Kama usipojua kwamba maisha haya tunayoishi ni mbio, utachezea muda wako, utachezea kipawa chako, utachezea wakati wako, utachezea elimu, utachezea maarifa, utachezea ibada. Hujui haya ni maisha ambayo ni mbio kwa kwenda mbele. Na tunakimbia, sio tu maadamu tunakimbia, tunakimbia ili tushinde. Chapie Bwana Yesu makofi. Haya makofi hayatoshi. Ninakuona ukishinda mbio kwa jina la Yesu Kristo. Kishinda mbio za maisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama maisha ni mbio, maana yake ni lazima tujue hivi vitu vitusaidie. Na tunavyoanza kuishi, huwa hakuna mtu anayetegemea ashindwe hizi mbio ama ashindwe maisha haya, si ndio? Kama unafikia Tanzania, wachukue watoto hao, wakusanye wote walete wakati wameanza shule, alafu waambie unataka kuwa nani? Unataka kuwa? Wao wanasemaje? Atakwambia mimi nitakuwa nataka niwe daktari. Huyu atakwambia mimi nataka niwe mwanasheria. Huyu anasema nataka niwe rubani. Huyu anataka sijawe nini? Awe profesa wa uchumi, awe injinia wa masuala ya mafuta, awe nani? Kila mmoja ana ndoto. Maana yake anaona kwamba kuna kitu anachokitamani ambacho ni sehemu ya nini? Ya zile mbio zako. Lakini hebu waachie baada ya muda uone. Huyu aliyekuwa daktari kama bado ni daktari, kishapotea yuko mtaani. Haijulikani hata ni anaenda ama anarudi. Ila anachotaka kusema nini? Kikawaida huwa wana ndoto nzuri sana wanapokuwa bado wako chini. Na wewe, hakuna mtu ambaye huwa anaanza mbio akiwa na nia kwamba hawezi akashinda. Hakuna. Kila mmoja anakuwa na matumaini kwamba atakuwa mtu fulani, atakuwa mtu fulani, atakuwa daktari, atakuwa nesi, atakuwa ni mwadhiri wa chuo kikuu, atakuwa injinia, kila mtu ana ndoto yake. Lakini hebu kuangalia kama anaishi hiyo ndoto. Baada ya muda wewe mpe nafasi tu uone kama anaishi hiyo ndoto. Utakuta ndio ile kama Gideon. Biblia inamuita shujaa, yeye anapepeta nini? Ngano. Alitakiwa ajiri, anaajiriwa. Alitakiwa akopeshe, anakopeshwa. Alitakiwa amiliki, anamilikiwa. Haishi hizi kwa sababu hakujua maisha ya kwenda kwenye ndoto ni mbio. Sawa? Ni mbio. Kwenda kwenye hatima ni mbio. Kwenda kwenye mwisho wa safari yako ni mbio. Haitakuwa kirahisi rahisi. Kuna watu utapigana nao. Ndio maana unaanza unakuta watoto wote shuleni, labda darasa zima watasema habari za udaktari, watasema habari za kuwa wachumi wa kiuchumi, watasema habari za kuwa maprofesa, watasema habari za kuwa marubani, zile kazi nzuri nzuri, lakini wafuatilie baada ya muda wameachana masafa. Huyu ni kuli yuko stendi, huyu ni bodaboda, huyu ni mama ntilie. Lakini mwanzoni walikuwa na ile pressure. Hiyo ndio inatokea kwa sababu hatujui ya kwamba maisha ni mbio. Wengine wanakatia tamaa katikati, wengine wanakatia tamaa mwanzoni, wengine wanapoteza direction kuanzia mwanzo tu, anapoteza uhalisia. Lakini sio fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema sio fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema sio fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema sio fungu lako kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako maisha ni mbio. Mwambie tena ni mbio. Wale ulioanza nao maisha wako wapi? Mwambie unawakumbuka? Wale maclassmate uliosoma nao wako wapi? Wako wapi? Alafu na wewe uko wapi? Alafu mkikutana mko wapi? Wakati niko Dar es Salaam, niko pale Mombasa natembea, mtu mmoja nikamwona mrefu hivi, Lakini kama nikamfahamu kidogo, lakini mimi nilimwangalia tu namna alivyovaa, nikasema huyu amevaa kanguo kafupi, kumbe yeye ananifahamu. Akafika mbele yangu tu akasimama. Akaniambia unanikumbuka? Nikamwambia sikukumbuki. Unajua mkiachana baada ya muda mnajuana sasa, si ndio? Mlikaa na ushosti na mmekaa mnadanganyana, mimi nitaolewa na waziri, mimi nitaolewa na mbunge, mimi nitaolewa na ni kudanganya danganyana tu. Baada ya muda mnakuja kukutana, vipi mzee wako wangu, vipi wako wako? Acha tu maisha haya. Manake mbio hizi. Chapie Bwana Yesu makofi. Bado hayo makofi hayatoshi. Ndio maana anaweza ukawa na nia nzuri, lakini kwenda kwenye mbio zile. Yohana, wale uliomaliza nao shule wako wapi? Nilikutana na mmoja mpaka nikasema mimi sikujui, polisi pale. Ana mapengo, sijui anakunywaga pombe, anaonyesha toa meno. Unanikumbuka? Nikasema mimi sikukumbuki. Unakuta wengine wamechakaa. Watu ambao mmeanza nao maisha. Kati moja nilikuwa nimeenda kwenye semina fulani Shinyanga, nilikuwa nimealikwa Shinyanga. Sasa nikapita asubuhi, napita naenda kule nilipo, nashangaa kuna mtu ananifuata. Ukimwangalia ni kichaa. Kichaa kabisa. Ananifuata, ana makopo, anaokota makopo, anaokota makopo, anaokota makopo. Alafu ananifuata, ananifuata nyuma, ananifuata nyuma. Nikageuka. Alafu akaniita jina la kazini ambayo nilikuwa nalitumia kabla sijaokoka. Nikastuka. Wewe. Sasa ndio maisha haya. Anaishi kwa kuokota makopo. Ilibidi nitoe pesa mfukoni kwa sababu nilikuwa na semina, sikuwa na namna ya kumwambia. Nikampa. Alishukuru yani kama vile anisujudie. Maisha, sema maisha. Maisha hayadanganyi. Mwambie mwenzako maisha hayadanganyi. Bila msaada wa Mungu wewe habari yako kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Yohana, wale uliosoma nao wako wapi? Wale mlioanza maisha sa ujana, age yako, Paulo anasema watu wa elimu yangu, mmeanza kukua wote. Mnalishana maneno, mnalishana maneno, mnadanganyana, baada ya muda mkikutana. Wako wapi? Samba. Afu angalia hali yenu ya maisha ikoje. Huyu aliyekuwa anasema atakuwa mbunge anauza mkaa. Sijui huo ubunge anaumaliza kwenye mkaa. Maisha hayadanganyi. Hayadanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ameeleza ya kwamba wale watu wanaoshindana wako kwenye mbio, wanashindana ili wapate. Kama wanadamu wote tuko kwenye running track, tuko kwenye eneo la mbio, manake tuangalie tunakimbiaje. Sawa? Kwa sababu mwisho wa siku kuna taji. Unakaa kwenye mtandao, unabaki unazungumza tu, nataka kuwa kama sijui nani. Haya majumba wanaoigiza ni watu wakubwa, kumbe hujui yale majumba hata sio ya kwao, wanakodisha. Na wewe unataka ukomae, unataka kuiga mambo ambayo sio ya kwako. Baada ya muda habari yako inapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Muulize tena mwenzako polepole, wale ulioanza nao maisha wako wapi? Wale uliosoma nao wako wapi? Mkikutana vipi? Unakuwa na ujasiri. Eti Gaude. Mkikutana mnakuwa na ujasiri. Huyu tulisoma naye. Haya ehe, unakuta na viraka kama takoni. Unajua maisha yamemtandika. Alafu utasikia anasema tunahangaika, na kweli mnahangaika.
Anzia sasa kurekebisha maisha yako, kwa sababu maisha hayadanganyi, yana uhalisia kabisa. Baadaye tutaona. Ndio maana tukiwaambia watu wang'ang'ane na Mungu wanafanya mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikupe mstari mmoja wa Biblia. Wakorinto wa pili. Nataka tu nikufikirishe ili haya mambo tunapoanza kuyafuatilia unakuwa na hasira, kwa sababu kuna mahali fulani hivi vitu haviendi sawa sawa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukishaona vitu vya namna hiyo, maana yake tunatafuta msaada wa Mungu ili tupate kushinda. Sore, andika Warumi ile sura ya 9. Warumi sura ya 9 mstari wa 15 na mstari wa 16. Warumi sura ya 19, Warumi 9 mstari wa 15 hadi 16. Sasa tunakuja kwa upande wa Mungu. 15 hadi 16. Biblia inasema hivi: maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali yule arehemuye, yani Mungu. Kuna kitu kinatujibu kimaisha. Mungu anazungumza, ni yeye ndiye anayeamua. Anamrehemu huyu, anamfanyia michi huyu, na anamtendea mtu huyo. Kwa hiyo haiwi kwenye uwezo wa yule mtu. Iko kwenye rehema za nani? Za Mungu. Mungu anamsaidia huyu, huyu anamruka, anamwacha huyu, huyu anamuinua, huyu anashuka. Kwa hiyo haiko kwenye uwezo wa kibinadamu, ni Mungu mwenyewe ndiye anayechagua huyu amfanyie hivi na huyu amfanyie hivi. Kwa hiyo haitokani na kwamba anapigana sana mbio, haitokani na kwamba anashindana sana na maisha, haitokani na kwamba anafunga sana, haitokani na kwamba anaomba sana, haitokani na kwamba ana jina zuri. Ni rehema za Mungu kwamba huyu anamsaidia na huyu hamsaidii. Tuko sawa? Ndio maana wa mstari hiyo Warumi hiyo tuliyosoma 9 mstari wa 15 hadi 16. Kwa hiyo unaona kwamba haangalii unavyopiga mbio, haangalii ulivyo na jitihada, haangalii ulivyo na juhudi, haangalii kipawa chako, haangalii elimu yako, haangalii unachelewa kulala ama unawahi kulala, haangalii una jina zuri la Kikristo. Mungu ndiye anayerehemu na ndiye anayesaidia. Kurehemu maana yake ni kusaidia. Ndiye anayeamua. Unaweza ukapiga mbio kama Mungu hayupo pale, unapoteza muda kwa sababu iko ndani ya uwezo wako ambao una kipimo. Lakini Mungu anaamua amchague huyu, huyu amwache, amwangalie huyu, huyu asimwangalie, amuinue huyu, huyu amshushe. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo hiyo lazima ikae ndani ya kichwa chako ili mambo yasiwe kwenye uwezo wako. Ndiye anachozungumza, haiwi kwenye uwezo wako. Umeamka sana, umechelewa kulala, umeendesha bajaji karibia masaa yote, haiko kwenye uwezo wako, iko kwenye uwezo wa yeye anayerehemu na kusaidia. Tuko sawa? Tuko sawa? Uje kuna dada wengine ni wazuri kabisa lakini hawana ndoa.
Kuna mmoja niishe kumuona ana likovu hapa. Sura yake ukiangalia, Mungu tu nisamee, ni kama anapuliza moto, lakini ana ndoa. Saa zingine inawezekana akawa anaenda kama anarudi, lakini ana ndoa. Lakini huyu anajipiga makeup, anapiga paka na perfume, anaenda, ana ndoa. Sio kwa uwezo wake yeye anayefanya hayo, wala kwa nguvu zake yeye anayekimbia, bali kwa msaada wa Mungu anayefanya hayo anayofanya kwa namna anavyofanya. Ninaona rehema za Mungu ziko juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Rehema za Mungu ziko juu ya familia yako kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana wanakuangalia wanaona sura yako mbaya, lakini Mungu anasababisha sura yako inakuwa na mvuto. Ndugu anakataa, mume anang'ang'anizwa, ndugu anakataa, ndugu anakataa, Mungu anasababisha. Haitokani na ndugu, haitokani na huyu, ni Mungu atendaye hayo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ili isiwe kwa uwezo wako, maana kama si kwa uwezo wako, si kwa rehema za Mungu. Kama si kwa uwezo wako, si kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu anachagua anavyotaka na anafanya anavyofanya. Kuna baadhi ya watumishi ukiwaangalia hata uwezi kusema yani hata huyu eti naye Mungu amemchagua. Kuna mwingine hata kula tu ni shida yuko hiyo. Lakini ngoja akutane na wewe, atakapokuchambua kama karanga. Sasa Mungu anachagua vile vilivyo dhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Na nakuona Mungu anakuinua kwa rehema zake kwa jina la Yesu. Anakuinua kwa msaada wake kwa jina la Yesu. Anakuinua kwa neema yake kwa jina la Yesu, ambaye haitokani na bidii ulizonazo, haitokani na namna unavyong'ang'ana kutafuta pesa, bali inatokana na neema ya Mungu inayokusaidia. Chapie Bwana Yesu makofi. Nimesemaje? Haitokani na juhudi, hiyo sio neema. Haitokani na kuomba sana, sio neema. Haitokani na kwamba kuna kitu umekifanya, hiyo sio neema. Neema haitokani na kwamba umeomba sana, haitokani na bidii yako, haitokani na nini. Ni Mungu mwenyewe anaamua kukujalia na kukupatia. Chapie Bwana Yesu makofi. Nilikuwa naongea na, amenipigia simu, nimpigia simu huyu. Anasema alikuwa anaongea na mtu mmoja, mtumishi wa Mungu. Ni kweli alinitafuta saa 5, natoka tu kitandani hivi mchana, nikakuta kuna simu yake, nikainua simu nikapiga. Bahati mbaya alikuwa amepiga kwa namba nyingine, kwa hiyo sikumjua. Kaambia samahani, sijui nani. Anasema anaumwa. Akanitajia anavyoumwa. Nikamuuliza maswali mawili, baadaye nikanyanyuka kutoka kitandani nikaenda kukaa kwenye kiti mezani. Nikaanza kumwombea. Unasema baada ya kumwombea alisikia anatapika. Hebu sema.
Alitapika sana.
Alitapika kwa sababu mimi nilikuwa namuombea nasikia sasa nafikia labda mwenzangu naye ananena kwa nini? Kwa lugha. Kwa hiyo sikuwa na mind ile, akatapika. Alafu
akajisikia kufunguliwa.
Akajisikia ku. Sasa nitasema Madaraka ni mimi nafanya hayo? Jamani, ni uwezo wangu. Kwa sababu kuna watu wengine huwa hata wananipigia simu kuombea, niko kitandani nimelala, usingizi mzito, alafu baba naumwa, yani ni mbaya, alafu usingizi unanibana, rema ya ndaraba sakaraba kosa ya rakabos, usinzie kidogo. Hivi kumbe nauma rinda pasaka, ninaamka, anamtukuza Mungu, amepona. Ni Madaraka kweli huyo? Huyo sio Madaraka, hiyo ni neema ya Mungu inayofanya kazi. Kwa hiyo toa mambo kwenye uwezo wako, toa kwenye nguvu zako, toa kwenye jitihada zako. Ni kweli una juhudi, ni kweli una utaalamu, ni kweli una bidii, lakini toa vyote, simamisha neema ya Mungu. Nasemaje Mama Glory? Nasemaje? Hebu sema. Nimesemaje? Wewe huyo huyo.
Nataka niwaambie ili kusudi usije ukaanza kujisikia na kujisifu ukifikiri kwamba ni wewe. Nimekutolea mfano ya mimi. Mimi naomba tena naomba haraka haraka ili niandae ujumbe na mtu ananipigia simu. Alafu ghafla Mungu anafanya zaidi. Ni Mungu anafanya zaidi. Nimesemaje? Haujui. Nimesema? Ongea kwa nguvu basi. Unasema? Na hii ni mtego sana kwa watu wengi. Nitakwambia. Leo tunaanza ili uanze kuiona neema. Sijaanza kufundisha neema ili uanze kuiona neema ya Mungu. Haitokani na uwezo wako, haitokani na maombi yako, haitokani na jitihada zako, haitokani na elimu yako. Ni rehema za Mungu tu juu ya maisha yako. Uombee watu wawili wapone, wawili wasipone, ni rehema za Mungu. Uombee kusanyiko kubwa la watu wakapona, ni rehema za nani? Za Mungu. Ndio maana Paulo anazungumza haitokani na mtu yule anavyotaka, ni Mungu ndiye anaamua. Haitokani na namna anavyopiga mbio, ni Mungu tu anayeamua. Kwa hiyo katika maisha haitokani na juhudi zako, ni rehema za Mungu juu yako. Na naziona rehema za Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Chapie Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako usikose hili somo, ni muhimu sana. Litakupitisha mahali ambapo hukutegemea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukaona vigezo vya kibinadamu vya namna ya kupambana, mikakati yote ukaiweka, juhudi zote ukaziweka, mbinu zote ukaziweka, ikagoma. Mungu anataka uone si ujanja wako, si uweza wako, si jitihada zako, si maombi yako, ni neema yake. Tuko sawa sawa? Mnanipata? Ndio nimeanza kufundisha sasa. Ni neema yake. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. O Bwana Mungu, Bwana Mungu, nimekuja kwako, oh, unifanye kama wewe upendavyo. Ah, nifinyange, nifinyange, nifinyange Baba, unifanye kama wewe upendavyo. Ah, nifinyange, nifinyange, nifinyange Baba, unifanye kama wewe upendavyo. Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 11. Mhubiri 9 mstari wa 11. Huyu ni mtumishi wa Mungu Suleimani. Anasema alikuwa ametoka nje ya track kwa kufikiria vitu viko kwa uwezo wake. Baadaye akaona vitu vyote tu ni ubatili na kujirisha upepo. Sasa anakuja anasema, nikarudi, maana yake alikuwa ameacha, na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Kwa hiyo ondoa vigezo vya kibinadamu. Anasema sio wanaoshindana, wanaoshinda. Sio wale hodari prayer warrior wanaovunja na kupiga na kukalia na kukalia, wanaoshinda katika vita. Na si wale wenye juhudi na wenye ufahamu na wenye hekima wanaoona mabadiliko kwenye maisha yao. Anasema hiyo bahati inawapata wote. Mungu ndiye anaamua wewe, hata kama hauna jitihada, lakini pokea hicho. Pokea kuinuka tena. Pokea kusonga mbele. Pokea jibu la maisha yako. Pokea mabadiliko. Haitokani na uwezo wa kibinadamu, inatokana na neema ya Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Chochote unachokiona kinafanyika na kinakuwa, ondoa jitihada zako hapo, ondoa bidii yako hapo, utasigana na neema ya Mungu, kwa sababu neema ya Mungu haiwi kwenye uwezo wako. Unaimba bwana, sauti yako ni nzuri sana. Hata uzuri unachangia. Unajua nafunga sana. Unajua nafunga sana, namjua sana Mungu. Wewe unasigana na neema ya Mungu. Neema ya Mungu, wewe utoke, Mungu asimame. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama wewe upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama mimi, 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 mimi. Acha hiyo kitu. Ni sumu mbaya kwenye mkondo wa neema, kwa sababu sio wanaoshindana wale wenye iliyo hodari, sio wenye ujuzi, sio wenye elimu, sio wenye mafanikio. Ni neema ya Mungu tu peke yake. Ukitengeneza kichwa chako kwa muundo huo, utajikuta kila wakati unapisha. Hakuna chochote unachoweza kufanya bila msaada wa Mungu. Hakuna lolote. Yesu alisema pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Lakini Filipi 4:15 anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia. Unaona amemchomeka pale pale katikati. Ni neema ya Mungu. Mwambie mwenzako ni neema ya Mungu. Rudia tena. Mwambie mwenzako tunashinda katika maisha kwa neema. Haitokani na uwezo wetu, haitokani na nguvu zetu, haitokani na kazi zetu, haitokani na elimu zetu, haitokani na ujuzi wetu, haitokani na maisha yetu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Hawa watoto tunaoombea, tuombe neema. Anaweza kana akawa anakuwa wa kwanza darasani, anakuwa wa pili darasani, usianze kumsifia tena akili. Ni neema ya Mungu imemsaidia tu kuwa halivyo, wala haitokani na uwezo wake. Tuko sawa? Mwambie mwenzako tunaishi kwa neema. Mwambie tena tunaishi kwa neema. Mwambie tena tunaishi kwa neema. Tunashinda kwa neema. Tunafaulu kwa neema. Tunapewa zawadi kwa neema. Tunapewa tuzo kwa neema. Tunakaa mahali fulani kwa neema. Haitokani na juhudi zozote tulizonazo. Chapie Bwana Yesu makofi. Yohana, ninasemaje?
Bado naendelea kufundisha kuwa kumbe si juhudi za mtu ili afanikiwe maishani mwake, na si hekima wala akili, bali tu neema ya Mungu. Kwa hiyo tunapofanikiwa tusijione sisi tumefanya, bali tuone neema ya Mungu iliyotusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nafundisha kitu hichi? Ni kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa sasa ambao wanaume na wanawake Wanaume na wanawake wasikilize tu kwenye maneno yao, wasikilize tu kwenye mitandao ya kijamii, wasikilize tu wanapokuwa wanaropoka baadhi ya vitu. Tunaishi katika ulimwengu ambayo wanaume na wanawake wanajivunia utoshelevu wao, moja, wanajivunia ubobevu wao, mbili, wanajivunia ufanisi wao. Wewe fuatilie, tunaishi kwenye kizazi ambacho kinajivunia utoshelevu wao, kinajivunia ufanisi wao, kinajivunia ubobevu wao, kwa sababu amebobea, ana masters, ana PhD, ana degree, anaanza kuona, anajivunia. Ndicho kipindi tunachoishi. Kwa hiyo unapomsikiliza mtu lazima muangalie kwa makini anazungumza nini. Ni kipindi cha watu kuchukua utukufu, ni kipindi cha watu kuona ni wao ndio wanafanya, ni kipindi cha watu kuona elimu aliyoipata inatokana na akili na uwezo wake. Ni elimu ambayo inamtupa Mungu mbali na neema yake, inamweka mtu. Ni hatari sana. Ndio maana wakuu wa Agano Jipya na wale watawala walijua neema ya Mungu. Paulo ambaye ni mtume wa neema, kila wakati alikuwa anasema no, ni neema ya Mungu tu. Wakati ameandika nusu ya nyaraka za kitabu cha Agano Jipya, Paulo alikuwa ni profesa. Kwa elimu ya kawaida alikuwa ni profesa, lakini ulikuwa hukuti tena anasema vitu vyote nilivyovipata ni kama mavi. Lakini angalia leo hii, na degree, na masters, na theolojia, unaona ni mabega kwenda juu ambayo yanaiua neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni kipindi ambacho ulimwengu unaishi kwa kujivunia, kujiona unajitosheleza, kuona wanajitegemea, kuona wana ubovevu kwenye eneo lao, anajivunia. Na ni hatari kwenye neema ya Mungu, kwa sababu asipokaa makini tu namna hiyo, roho ya shetani inaingia. Shetani ndio bingwa wa kujiinua. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawapinga wanyenyekevu, anawapinga wenye kiburi, anawapa wanyenyekevu neema. Wanyenyekevu maana yake nini? Unatambua hilo la Mungu. Elimu nilionayo ni ya Mungu, kazi nilionayo ni ya Mungu, mshahara nilionayo ni ya Mungu, nyumba nilionayo ni neema ya Mungu, kila kitu familia ilionayo ni neema ya Mungu, kila kitu. Huyo ndio mtu wa neema, anatambua ni Mungu, hajiweki pale. Nilikuwa ninamsimulia siku moja mchungaji, nilikuwa naambia, nilikuwa namsikiliza Gwajima anazungumza roho ya mpinga Kristo, roho ya Yezebeli inayofanya kazi. Kwamba Mungu anaweza akamtumia mwanamke akafanya kitu. Kweli kwenye familia akafanya kitu, akajenga nyumba, akafanya nini kabisa kabisa. Anasema sasa waangalie anavyosema. Ametembelewa na ndugu zake, ana mume wake yuko pale. Halafu anasema, kina I say, hii nyumba umejenga vizuri, hii nyumba umejenga vizuri. Mungu alinisaidia tu nikapata mkopo. Ameshamtoa mume, amesimama yeye. Yaani ni yeye. Ukishaona hivyo maana yake ni Yezebeli spirit iko kazini. Yaani ili kabati ulivyonunua. Nilipata shida sana kutafuta hela. Mume wake yuko hapo. Sasa wanaume wajanja sasa, we mama weka. Ni wewe. Ninachosema ni nini? Hebu tujiondoe kwenye mambo, tumweka Mungu kwenye mambo yetu. Chapie Bwana Yesu makofi. Mungu angeamua kukupiga jipu, ungefanya hicho unachofanya? Angekupiga ukichaa, ungefanya unachofanya hicho? Angekusambaratisha, ungekuwa ulivyo ulivyo. Kwa nini Mungu asirudishie utukufu na heshima na nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hawa watoto wana akili. Wanamtaniaga mchungaji saa zingine kama watoto wanafanya vizuri, alafu anasema hizo ni akili zangu, alafu namsikiliza. Hawa watoto hao, hiyo akili ni ya kwetu.
Yaani mme hamna kila kitu kichwani. Yaani lazima avutie, lazima avutie. Yaani akiongea lazima avutie tu ili watambue. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Anacheka sana. Unacheka nini? Hebu tuambie. Alafu nitamaliza mstari mmoja alafu baadaye tutamaliza, maana sijaanza hata kufundisha. Unacheka nini? Umefurahia nini? Unaona mitendo na matendo makuu ya miujiza. Wewe ni kwa sababu naomba sana. Tena wakati mwingine hata siombi. Alafu nikija hapa Mungu anafanya, maana yake anakuonyesha sio wewe. Ni sasa utaniambia mimi habari za huyo mtu alikuwa anatapika huko anafanya nini? Mimi nilikuwa najua. Mimi nimeomba kama kuomba kama kawaida. Mungu anakuonyesha pamoja na kwamba haujang'ang'ana kuomba sana, lakini mimi ndio nimefanya ili utukufu.